Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gola Sound Music. Nipende kukaribisha mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye hii channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Kwa wale ambao kabisa na imani wanahitaji kuanza kujifunza mafunzo ya music production, basi niwaambie kwamba bado hamjachelewa. Mafunzo ndo kwanza yanaanza 2026, ndo kwanza tuko mwezi wa kwanza, tunaelekea mwezi wa pili. Na imani tutayaelekezana, tutafundishana, tutafanya vitu ambavyo vitakuwa ni vikubwa zaidi, ambavyo vitawasaidia wale ambao wanaanza kabisa from beginning kupiga beat ndani ya FL Studio. So cha kufanya wewe ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Hii chaneli bwana ni chaneli fulani hivi ambayo ina madini mengi sana na ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa perfect kwa ajili yako. So cha kufanya tuwe subscribe channel ya Black Star hii Music TZ, so ili uweze kupata madini mbalimbali na vipindi ambavyo vinaweza vikawa ni vipindi ambavyo ni muhimu na vya msingi zaidi kwenye upande wa beat making. Nisiwe mwongeaji sana. Leo nimekuja kugusia vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye upande wa drums mixing. Namna gani ambavyo unaweza ukamix drums zako na zika sound better. Yeah. Namna gani ambavyo unaweza ukazifanya drums zako zikawa stereo, zikawa hazina kelele, zikawa ziko panning left and right, zikawa zina sound better. Namna gani ambavyo unaweza ukafanya drums zako zikawa sound professional. So today tutaenda kuangalia namna ambavyo unaweza tukafanya drums zika sound professional. So nimeandaa groove ambayo so groove kwamba ni groove ambayo iko complete, hapana, ni groove ambayo naweza tu nikaelekezea na nikaeleweka. So groove ambayo iko complete, ila ni groove ambayo naweza nikaelezea na nikaeleweka. Ni groove ya Afrobeat. Yes, kwa wale ambao wanajua namna ambavyo Afrobeat ina sound, na hisi tutakuwa tunaelewana. Ni groove ya Afrobeat. So utaisikiza jinsi ambavyo itakuwa ina sound na tutaendelea mbele kujua zaidi namna ambavyo nimeimix na namna ambavyo ina sound ikiwa haiko mixed na namna ambavyo ina sound ikiwa iko mixed. So ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo sikio lako itakuwa linasikia. Kama sikio lako ni professional, utakuwa unasikia utofauti mkubwa namna ambavyo zina sound zikiwa haziko mixed na namna ambavyo zitakuwa zina sound wakati ziko mixed. So kitu cha kwanza ambacho nilikifanya kwenye hizi drums, let's say nizime plugin zangu zote, nizime plugin zangu zote ambazo nimeziadd. So kitu cha kwanza ambacho nilikifanya na nakifanya mara nyingi kwenye drums zangu ili ziweze kunipatia kile kitu ambacho mimi nakuwa nakihitaji ni namna ambavyo wewe mwenyewe utakuwa unahitaji au uhitaji wako wewe unahitaji sound yako ziwe zina soundije. Cha kwanza ambacho nikifanya ni kuzigroup drums zangu zote kwenye group moja, kuanzia kick, snare, rimshot, conga and na vitu vingine ambavyo napigaga kwenye hii beat. Nimepiga kwenye hizi drums, ndio maana nimekwambia nimepiga vitu vichache. Nimepiga tu kick, snare pamoja na conga aina mbili. So tuzisikie jinsi ambavyo zina sound, alafu tujue namna ambavyo tutakuwa tunaelekezana namna ambavyo nimezimix. So drums zangu zina sound kama hivi. Yes, ni drums fulani hivi ziko poa, hazina kelele. Hapo haziko mixed, ila ni drums ambazo hazina kelele. Je, ni ila haziko heavy, hazina punch. Je, ni unawezaje kuzifanya zikawa heavy, zikawa punch, zikawa stereo zaidi? So kitu cha kwanza naanza kumix kimoja kimoja. Kwa mimi ninavyoanza, naanza kumix kimoja kimoja, na professional wengi jinsi ambavyo wanafanya huaga wanasikiliza kitu kimoja kimoja. Naanza na kiki, anaisikiliza piki yake inafanyaje. Mi kiki yangu Yes, kiki yangu kwa mimi hapa nilikuwa nimegroup, kwa acha niwashe na group. Kwa mimi hapa nime EQ jinsi ambavyo ina sound ikiwa haina EQ ndo hivyo, na baada ya ku EQ ina sound hivi. Nikaadia SSL channel kwa ajili ya kuifanya iwe stereo kama hivyo. Ilikuwa ina piki kwenye 6, baada ya kuiwekea SSL inaenda kwenye piki kwenye 3 kama hivyo. Kwa nimeweka tu hizo effect mbili kwenye kiki. Effect ya kwanza ambayo ni FabFilter Pro Q3, effect ya pili ambayo ni SSL channel. So nikaja kwenye upande wa rim shots, pia ina sound hivyo ikiwa haina EQ. Nilikata low frequency, nikakata na mid kidogo kwa ajili ya kufanya kupata ile test ambayo mimi nilikuwa naitaka. So ikawa ina sound. Yes. Nikaja kuweka snare pia, nika EQ, nikakata low, nikakata mid, nikakata pia na high, ikawa ina sound. Yeah. Nikaweka konga, hii ni hizi niziwekea tu EQ. Hizi niziwekea reverb, so EQ no reverb. Niliweka kwenye size ya reverb niliweka mpaka kwenye 78, nikakata low cut kidogo mpaka kwenye 75 kilohertz kwa ajili ya kuifanya reverb yangu isiwe na low nyingi. Nikapunguza decay mpaka kwenye 0.8 ili kuifanya reverb yangu isiwe long sana, yani isiwe reverb, kwa sababu nikijaza reverb unaona ya iko heavy. So nikashusha decay mpaka kwenye 0.8, au unaweza hata ukaweka hapo kwenye 0.9. Ya nikaja kuadi tena hapa reverb, nikaweka pia vile vile 77 kwenye size, kwenye decay nikaweka kwenye 1.0. So nikiziplay zikiwa mixed ya kawaida hivyo zinakuwa zina sound ya very sweet.
Mix ya kawaida hivyo.
So nikaja kuadi kwenye group pia effect mbili ambazo pia zinafanya drums ziwe stereo zaidi. Effect ya kwanza ni compressor ambayo ni CL2A compressor. Yes, kubadilisha preset labda, by the way mimi nitumia drums group kama hivyo. So nikatumia na FabFilter kupunguza frequency ambayo nilikuwa sihitaji low, nikaboost low ya hapa kwa ajili ya zile speaker za phone ili kiki iweze kusikika vizuri hata kwenye speaker ya simu au speaker ya Bluetooth speaker, bass yangu ya kiki iweze kusikika vizuri. Pia nikapunguza mid ambao zinaweza zikawa ni kelele au unaweza hata kuboost kidogo kama hivyo. Hapa nimepunguza, sitaki hiyo. Hapa ndo nimeboost hiyo low kwa ajili ya speaker, Bluetooth speaker pamoja na phone speaker. Ya pia unaweza ukaadi fresh air kwenye drums kwa ajili ya kufanya drums ziwe zinang'aa kidogo. Ukizidisha unaona, kwa utaweka pale ambapo sikio lako. So.
Yes, kwa unaweza hata ukaadi melody mbili tatu kwa ajili ya kufanya, naweza nikaadi melody mbili tatu hapa ili ukaona beat jinsi ambavyo itakuwa ina sound. Yes, so naweza nikaja kutafuta test ya gita ambayo naweza nikaisound gita ya kwanza ikawa hiyo, nikaja kutafuta na mute kidogo, nikaja kuweka na hiyo, nikaja kuweka na jazz. So nikiziunga zote itakuwa ina sound. Naweza nikaweka hata harmony. Yes, nikaja kuipiga. Yes, kama hivyo. So pia unaweza ukaja ukaziadi hizi pia kwenye mixer track. Yes, kwa mfano hapa nikaziadi kwenye mixer track, nikaziloot, ziko tatu. So nitamute moja moja kama hivyo. Reverb kwa sababu ni kavu, long reverb. Kwa sababu ni hii ni hizi pia zote ni gita, unaweza kuchukua amplifier kwa ajili ya gita So kuna inaitwa SCLA guitar, CLA guitar. Yes, kuna CLA guitar, japokuwa kwenye kompyuta ambayo inakuwa haiko vizuri kidogo, inakuwa ina stuck sana. So kama kompyuta yako iko poa, basi unaweza kutumia hizi plugin kubwa kubwa kwa ajili ya kupata sound ambayo itakuwa ni clear na sound ambayo ina sound better zaidi. Kama kompyuta yako ndogo, basi tumia zile ampia za FL Studio. Kwa mfano kuna Fruity Guitar, kuna Fruity Guitar, kuna ampia, kuna inaitwa, I mean ni ya let's say niangalie hapa, inaitwa, kuna Fruity inaitwa iko wapi hiyo? Cha kwanza pia kuna Fruity Send unaweza kutumia kwenye guitar kwa ajili ya kuipa more punch. Kuna delays, delay 2, delay 3, delay bank. Hizi pia zinaweza zikasaidia kufanya guitar yako ika sound vizuri zaidi. Kuna ile ambayo nitaka nizungumzie hapa inaitwa, nimesahau jina kidogo, inaitwa, let's say siku nikikumbuka nitaelezea. So leo nahisi nimesahau jina. No. Kwa hizi pia ni CL guitar. So kwa sababu mimi nimepiga guitar aina nyingi, naweza nikaja kwenye acoustic, nikaja kwenye zoo, nikaina sawa, nikaongeza reverb. Yes, kwenye tips za vocal mixing naweza nikaelekeza tu kwenye hizi ambayo nitaweka. Kuna CLA 3 au CLA 2 stereo, so ni wewe utatumia compressor aina gani. Utakuja kuchukua preset ambayo ni vocal, uta turn off. So kulingana na jinsi ambavyo utaimba, so utakuwa unaangalia peak reduction ambayo jinsi ambavyo itakuwa ina sound. So EQ unaweza kutumia parametric EQ kwa ajili ya ku EQ vocal yako, vocal na vocal. Yes, wamekata low frequency, wamekata boomness hapa kwenye low frequency. Pia wameadjust air upande wa huku wa mid frequency au wa high frequency kwenye mwishoni huku tunasema ni air, kuanzia kwenye 12 hertz kwenda mpaka kwenye 10, kwenye 10K huku tunasema zote zinakuwa ni air. So wameadjust hapo air, hizo ni preset. So unaweza ukaweka reverb pia. Kwenye reverb vile vile kuna preset, kuna large, naweza nikaweka hiyo, nikasikiliza, nikawasha hapa hapa, yeah. Nikaona nikapunguza hapa hapa, nikapunguza na wet kidogo, decay iko sawa, nikatoa low, nikapunguza high mpaka hapo. So kwa beginner njoo ucheki, kwa mfano yangu hapa inaweza ikawa ni G major. Kwenye C tunasema ni 5, kwa ni major. Unaweza kuja kuchukua pitch major G like that. So naweza nikarekodi kidogo hapo. Yeah, naweza nikarekodi kidogo ili tuweze kuelewana sasa kwamba that is beat ambayo ina sound perfect, vocals zikija juu yake pia zita sound perfect. So naweza nikapanga hapa layer beat yangu.
Mpaka hapo nika play. Yeah. Yo, kuna vitu nilizima. Yeah. Bado nita turn on. Yeah. Bado vocal huko haziingii, so nitakuja kuangalia why vocal haziingii. Nitazima hii, nitawasha tena kama hivyo. Yeah. Yes, kama hivyo. So nitaimba. Yeah. Yeah. Ah, kwanza mapenzi, kwanza mapenzi, kwanza mapenzi, mapenzi, kwanza mapenzi, nilikupenda wewe, nilikupenda mama. That is my vocal. Kwenye mixing vocal tips. Yeah, kwenye upande wa vocal tips, so unaweza ukaja kusikiliza hapa, ukachukua compressor yako.
Nilikupenda wewe, nilikupenda wewe,
Unaona jinsi ambavyo ina sound iko shout kidogo huko
nilikupenda mama.
mpaka hapo. So iko robotic sana kulingana na autotune jinsi ambavyo tumeiweka. So utasikiza inavyo sound.
Yeah.
Pia unahitaji tena kuichukua tena hii peak reduction iko sawa, ila compressor iko chini kidogo, kwa utaipeleka.
Yeah. Yeah. Ah, kwanza mapenzi, kwanza mapenzi, kwanza mapenzi, mapenzi, kwanza mapenzi, Nilikupenda wewe, nilikupenda mama.
So kwenye mixing tips kuna vitu mbalimbali ambavyo maproducer waga wanavitumia wale wakubwa. Kuna let's say naweza nikaweka zile C4 kwa ajili ya kuweka quad letter. Kwa mfano I show you tips tu, sio kwamba nakufundisha namna ya kumix, hapana, na kushow tu C4 ya so CL C4 stereo. Hizi wanatumia kuadd zile squash ambazo msanii anakuta ameimba hapa, ameimba hapa, ni maneno hajaachana, kwa wanatumia hizi kuweka phase, yani tunaita ile inaweza ikawa ni yani kuachanisha maneno, yani kuachanisha neno na neno, yani anatumia kuachanisha neno na neno. Kwa mfano nikaja kuchukua preset vocal,
Yeah.
umeona ninavyo doubt maneno, yeah, inanipa punch ambayo sio ya kwangu, sio ambayo nimeimba mimi. Ukinisikiza jinsi nilivyoimba, nimeimba
Yeah.
nimenyoka, yeah, ile yenyewe inanipa punch ile dynamic, yeah. Sikiza jinsi nilivyoimba bila C4,
Yeah.
nimenyoka. Nikiweka C4,
Yeah.
yeah, inanipa ile doubting ya maneno, yani Yani inatengeneza kama melody fulani hivi.
Yeah.
Kwa nikiplay hata na beat kidogo kunakuwa kuna tension ya kuisikiliza kidogo vocal.
Yeah.
Ya vocal inakuwa haichoshi. So yani kwenye punch moja maneno yangu yeah, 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 ila yenyewe inanipa yeah, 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 inanipa kupanda na kushuka, tunaita kupanda na kushuka kwa sauti yeah, yeah, yeah. So sijakaa sehemu moja, sijakaa kwenye level moja. Mimi nilikaa kwenye level moja wakati naimba, ile yenyewe inanipa inafanya vocal yangu isikae kwenye level moja, inafanya ikae kwenye level tofauti tofauti.
Yeah.
So kama kuna mtu yuko na project ambayo haijamixiwa na nahitaji labda tuifanyie tutorial, unaweza ukacomment hapo ukaniambia, nikakupa namba ya WhatsApp au ukacheki hapo kwenye maelekezo, ukachukua namba ya WhatsApp ukanitumia project hiyo, tukaifanya kama tutorial, tukaimix kwa kuifanya kama tutorial, ili na watu wengine pia waweze kusaidika kutumia project yako. So kama una project unaweza kunitumia ili niweze kujua kwamba tunaifanyeje au tunaimixije na tuifanye iwe tutorial, watu wengine pia waone, wajue vile vitu ambavyo tutavitumia kwenye hiyo project, kama ni gospel, kama ni afro, kama ni hip hop, kama ni singeli, wewe fanya kama ipo na ina sound good, msanii ameimba vizuri. So wale wasanii ambao wanaimba kama wajala siku 9, nipe msanii ambaye ameflow vizuri, kama ni rapper ambaye ameflow vizuri, ameimba kwenye punch ambayo inahitajika, ameimba kwenye feelings ambayo inahitajika. Afu wewe ukimix unapata ile tunaita una mix, unapata mixing move, yani muziki unasikika vizuri wakati hauja mix kuliko ukimix. Unaona, yani wakati huja mix unasikika hauna noise, alafu ukimix kunakuwa kuna noise ya kutosha. So unaweza ukaileta hiyo project tukaifanyia review, tukamix na watu wote wakaona jinsi ambavyo tunakuwa tuna mix na jinsi ambavyo itakuwa ina sound baada ya mixing. So naitwa Black Star Music TZ, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment my video. Sina cha ziada mpaka hapo. So tutorial ambayo itafuata itakuwa ni part 2 ya hii. Tutajifunza namna ambavyo tunaweza tukamix vocal. Leo tumejifunza jinsi ya kumix drums tu. Tutorial ambayo itakuja tutajifunza namna ya kumix vocal mwanzo mpaka mwisho, kuanzia chorus pamoja na verse. Pia tutorial ambayo itakuja tutajifunza namna ambavyo tunaweza tukamix wimbo mzima. Yaani sasa hapo nitakuwa sielekezi, bali tutakuwa tunafanya reviewing ya kumix wimbo mzima pamoja na kumastering. So naitwa Black Star Music TZ, producer from Goro Sound Music. Kama sijaeleweka fanya kucomment. Mimi nitapitia comment zako na nitazisoma, nitajua ni watu wangapi wanahitaji vitu kadhaa, ni watu wangapi pia wanahitaji vitu kadhaa. Sina cha ziada, chao.